Kwa sababu leo tumepata hii fursa ya kukutana. Nimezungumza swala la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ameiwakilisha nchi yetu kwenda kwenye kiapo cha rais mwenzake kule Rwanda, na nikasema kwamba nikaleta salamu zake, lakini nikamshukuru kama viongozi wetu wanavyoshirikiana vizuri katika kuijenga Afrika yetu, wanavyoshirikiana vizuri katika kuijenga Afrika Mashariki. Viongozi wetu hawa wanaendelea kufanya kazi nzuri sana, na Mheshimiwa Samia tunamtakia kila la heri katika kikao chake huko na mwenzake Paulo Kagame. Kisesa oye! Lakini la mwisho, baada ya haya mengi yalitokea, kuna mambo mengi sana yalitokea mwaka wa 2021 na mwaka wa 2022, ambapo moja ilikuwa ni tukio la Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutangulia mbele za haki, jambo ambalo wengi lilitutoa kwenye mstari na wengine walisema maneno mengi, huenda sasa hawa hawawezi tena kuendelea kuwa viongozi, huenda tena uongozi wao utakuwa umefika mwisho. Maneno yalitajwa ya kila aina, wengine wakasema hawa ni sukuma genge, hao wengine wakasema ni sukuma geini. Yale yote tuliyavumilia, lakini maneno yalizungumzwa mengi sana baada ya kifo chake, lakini tumeendelea kusimama imara mpaka leo na tutaendelea kuwa hivyo. Nilipopoteza wazazi mwaka 2021 na mwaka 2022, ambapo baba na mama walitangulia mbele za haki, watu walisema maneno mengi sana na wakasema sasa Mpina basi, na wengine walishangilia wakaona kwamba huyu sasa hawezi kwenda popote tena kwa namna alivyokuwa ameambatana na wazazi wake. Kwa hiyo sasa hivi siasa zake huyu zitakuwa zimefika mwisho. Na wengine wakasema maneno mengi kadri wawezavyo, utazani wao wataishi miaka yote hapa duniani, utazani wao wataishi miaka yote hapa duniani. Wakatoa maneno ya kejeli yote wanavyojua. Lakini nataka niseme na niwahakikishie wananchi wa jimbo la Kisesa, ababyaji bane teraga chiza teraga nalekomelejiwa milimo do. Ababyaji bane kabantu tutabombile ba kudumu na ndoho kudumu hawangaluke, lakini jo naleha kuyomba unene na abyaji bane teraga chiza sana, teraga nalekomelejiwa milimo do, teraga baleni komeleja kumtumamela kikamilifu. Kwa hiyo naga iwaba byaji, lakini kiongozi mnaye. Kisesa oye! Kisesa oye! Nubu uongozi bayo tegemea gegamwe gutere ngoma yale merira luno guterere jado ere jado gema bagolinda mpaka we abandu bakono kababojiwa bakono babojiwa bangogo CCM bebe wewe gombera gete nompena kweli gete yo naye gombera ngana kaba CCM bakomfute lina olyo kejogo futwa olyo kejogo futwa wetage ololengosha nabogosha wakogo bukado ololinda lina lefutwa bole Kisesa oye! Ololengosha nabogosha wakogo bukado Kisesa oye! Na wananchi wangu wa Kisesa, nataka niwaambie kwamba hayo maneno yote yale yanayozungumzwa, kwanza wanaosema Mpina atafutwa CCM, hakuna CCM ya kumfuta Mpina.
SCM efute kembego dempena. Hapa Kisesa hapa, wakati nakuja hapa nilikuta kata tatu tu za CCM. Kata zote zilikuwa upinzani. CCM zilikuwa kata tatu tu. Kati ya vijiji 50, vijiji vya CCM vilikuwa 12 tu. Vitongoji karibia 70% zote zilikuwa upinzani. Kwa hiyo nyinyi wala msihofu chochote. Mbunge jimbo lilikuwa upinzani na lenyewe. Sasa leo anakuja mtu na maneno tu, maneno tu. Hapo lono la kwengela kumagolo ngurumi ya donge take basi. Kisesa oye. Kisesa oye. Bukalola kwa amavita naene nololenka mna nogo vita. Pakole tasimini jisokegegere vita ino no liengerera nagole kondia. Kisesa oye. Wananchi wangu, fanyeni kazi, nendeni mkachape kazi za kilimo, nendeni mkachape kazi za ufugaji, nendeni mkachape kazi wale mlioko kwenye maofisi na nini na nini. Lakini habari ya mambo mengine, habari za hapa na pale hizi achana nazo. Wacha sisi tuingie kazini ili tuhakikishe kwamba mnapata maendeleo ya uhakika. Sasa.